Mbele yetu tuna kamera nyingi hapa, pengine nisizitaje zote, lakini ipo Omar Bakari Online TV, Saimgwa Online TV, Kiblateni Online TV, Makire Online TV, Ade Link na Sky Modern Online TV, lakini ZVP Online TV, lakini pia na Darasa Online TV na ya Osman Michael Online TV. Osman Michael Online TV, usisahau kusubscribe na kushare pamoja na kucomment kwa uzuri. Nashukuru. Nashukuru wanafamilia walioingia kwenye Osman Michael Online TV, wote wana nidhamu na Allah walipe kheri. Maana utaona video nimeiachia hapa itakuwa ni dua tu, lakini ikiingia hiyo hiyo kwenye online zingine na matusi ndani yake, na matusi ndani yake. Kwa hiyo inaonekana vipenzi wako humu, mashallah, Mungu awabariki sana. Na nyie wengine msiache kuzishare video za Sheikh Othman Michael. Mara nyingine inaweza ikatolewa kwa Othman Michael Online TV tu, lakini vile inavyotolewa haitolewi kwa kiufundi sana. Kuta tu kichwa cha habari chenyewe cha maneno mawili matatu hata hayashawishi, maana hatuna muda ule wa kufikiria. Sawa eh? Sasa wewe sikiliza video ile, umeiona ni nzuri, ingiza kwenye magrupu yako ya WhatsApp, ipeleke kwenye online zilizokuwepo Marekani, zilizokuwepo Saudia, watu wasikilize. Unaweza kufanya utundu kuweka maneno ya Kiingereza, maneno ya Kihurdu, maneno ya Kiposhto, maneno ya Kiarabu, yote wewe unaweza ukaweka na French pale chini, watu wakasikiliza, itakuwa pia Mungu atakulipa. Juhudi ipo kwa kila upande. Lakini pia na mwingine mwenye online yake, sijui ni Insta huko, FB, Tango, Twitter, zinawezekana, nyonya, ingiza watu wapate message. Ninachoamini mimi sina message mbovu, ninachoamini kwa sababu ya nia yangu iliyokuwepo safi. Alafu pia sipendi udaku wala ugomvi wala fitina. Na mara nyingine pia hata nikisema sitaki kujibu, kwa sababu nataka tu jamii ipate maneno mazuri. Kwa hiyo mimi nishathubutu, mbele yangu nimebeba kamera hizo karibia 5 6. Na wewe sikiliza maneno haya, sambaza. Haitokuja kutokea, labda turushe bila kujua kwamba vipindi vyetu sisi vikapigwa pini haviruhusiwi kuchukua, utafanyiwa tracking. Hapana, wewe chukua, viko huru, sambaza. Sambaza watu wapate ilmu. Kama utavisambaza kwa fitna, shauri yako, lakini kama ni kwa kheri, na imani tutashirikiana katika malipo kabisa, na imani kubwa sana. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru wale watu wote ambao wanatuombea dua na kutupongeza, hasatan mashehe walokuwemo Dar es Salaam, maimamu wa Mtoro pia vile vile, Mungu awabariki, dua zao tunazipata sana. Na mashehe wengi wengi wenye kuhusiana na masala ya tiba, wakubwa na wadogo wote, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hatuna haja ya kuwataja, Mungu awazidishie kila la kheri. Lakini pia na raia wa kawaida tu, watu wa kawaida, kina mama, kina baba ambao wapo Kenya na nchi nyingine za mbali, wenye kuangalia vipindi vyetu duniani, tunawapenda namna vile wanavyotupenda sisi, tunapenda mara mbili yao. Allah awabariki, awashushie hidayah, awafungulie maisha, awaondoshie maradhi, na sote tunamwomba aturuzuku toba kabla ya mauti yetu, lakini wakati wa kufa tufe kwa raha na amani, na aturuzuku shahada mara tele, na kila mmoja atakayeshuhudia kauli hii na muombe Allah kifo chake iwe sababu ya hidayah ya ulimwengu mzima. Yaani kufa kwako watu wapate faida, wasilimu. Kuna watu wana vifo hivyo. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.